So after KG Chipande and other social media guys ambao walikuja wazi na kucriticize government ama serikali ya Kenya na kuambia ya kwamba acheni kuleta watu sana Uarabuni, kwa sababu hata wale wenyewe ambao tayari wako Uarabuni wanapata mateso ambayo nyinyi kama serikali hamjaitatua mpaka sasa, lakini nyinyi kila uchao mnazidi kuleta watu Uarabuni ama mnazidi kuleta Wakenya Uarabuni, wakati tayari wale ambao wako pale Uarabuni kuna wengine wanatafuta kazi, kuna wengine wanateseka na hawapati msaada. Hivi ndivyo Alfred Mutua alivyokuja na kujibu. Msikilize, tuendelee.
Immediately. They have also identified a person in charge of a department in the government of Saudi Arabia to deal with Kenya. This person is not dealing with any other country. They are only dealing with Kenyan issues, getting Kenyans people to work here, and also, even more important, solving issues to deal with Kenyans who are here, because this is a place that many people are thriving. I met Kenyans here and I asked them, "Do you want to go back home?" They said, "No, no, no, no. We actually want you to ask them to give us more time here to renew our contracts so that you can work here." So, hapa
So sometimes it's a laughing matter, sometimes it's a laughing matter kwa sababu mtu anakupa information ambayo haiko full, it's not detailed, yani ni mtu anakupa information ni wale watu ndo, that's why tunasema serikali ya William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya kupanga, kupanga bila kutimiza yale ambayo wameyapanga, kutenga bila kutuonyesha dhahiri shahiri kile ambacho wamekitenga. Ndio pale tunaambiwa tumetenga bilioni 50, tumetenga bilioni 20, tumetenga bilioni za wakulima, tumetenga trilioni za mabodaboda, but we don't see zile pesa ambazo zimetengwa. So huyu Alfred amekuja amesema ya kwamba kuanzia saa hii hakuna mateso tena Uarabuni, kwa sababu kama amepeana mfano wa Saudi Arabia na kusema ya kwamba watu wote ambao wanafanya kazi ndani ya Saudi Arabia, iwe mwanaume ama mwanamke, iwe anafanya kazi ndani ya nyumba ama nje ya nyumba kwa makampuni, wote wanafaa kuwa salama by sahihi, kwa sababu tumechukua hatua ya kurekebisha usalama wa Wakenya wetu ambao wanafanya kazi ndani ya Saudi Arabia. Na mfano aliotoa ni kwamba serikali ya Saudi Arabia mpaka saa hii imetoa mtu ama imeweka kitengo cha jamii fulani, I'm not jamii but sekta fulani, yani kama committee fulani ambayo ni ya Waarabu ambao ni Wasaudia, ambao hao ndo watakuwa wanadili na Wakenya peke yake. According to him, amekuambia kwamba Wakenya ambao wako Saudi Arabia, endapo watakuwa wanapatana na shida yoyote, either ni ya malipo, either ni ya mateso, ama amekimbia anataka kurudi zake nyumbani, ama amefanywa kitu ambacho yataka kuripoti, ama ameenda kwenye contract ambayo sio sahihi, ama anataka kuongeza contract lakini anasumbua na bosi wake, ama amerudi kutoka nyumbani lakini bosi wake haelewani naye, basi kuna kitengo sahihi ambacho ni cha Waarabu wa Saudi Arabia ambao watashughulikia. So akasema kuna mtu ambaye utampigia simu direct na atakuja kwenye ile nyumba ambayo umeandikwa kazi wewe, ili akushughulikie, ili akusaidie, ili kama ni kukuregesha nyumbani salama, kuregesha nyumbani salama, na kama haulipwi mshahara wako, ye akusaidie ulipwe ule mshahara wako, na kama ni kuteswa unateswa, basi uchukuliwe, uulizwe endapo unataka kurudi zako nyumbani ama unataka kuendelea na kazi, akusaidie, akufanyie kile kitu ambacho unataka kutokana na malengo yako wewe mwenyewe, matakwa yako wewe mwenyewe. Lakini the big problem ambayo mimi niko nayo, ambayo sasa nimesema ni serikali ya kutenga, ni serikali ya kufanya, ama ni serikali ya kusema nitafanya, ni kwa sababu ya kwamba alisema kuna huyo mtu
how they have set up a system for response so that any Kenyan who has a problem can actually go on the internet, go on their phone and send a message, and there'll be a response immediately. They have also identified a person in charge of a department in the government of Saudi Arabia to deal with Kenya. This person is not dealing with any other country. They are only dealing with Kenyan issues, getting Kenyans people to work here, and also, even more important, solving issues to deal with Kenyans who are here, because this is a
Sawa sawa Mutua, sawa sawa Mutua. Kuna huyo mtu, lakini huyo mtu hajatuambia ni nani. Ametuambia tu ni Mwarabu ama ni Msaudia, lakini hajatuambia ni nani exactly person. Hajatuambia tunampata vipi huyo mtu, namba yake ni gani, yaishi sehemu gani, kwa sababu Saudia ni kubwa, Saudia ni kubwa, very big.
Hatujajua anaishi Saudi gani, hatujajua ni yeye peke yake ama ni hiyo komiti iko na watu wangapi, ambao sisi ni rahisi gani tuweza tukampata. Je, kuna namba ambayo ile namba ni lazima nipige simu ama ile namba nitafanyaje paka? Na je, nikipokonywa simu pale ndani ya nyumba, mbona nafanya kazi kama mimi nafanya kazi ndani ya nyumba, nikipokonywa simu, nikinyang'anywa simu, nikiwa sina simu, nitapataje uno usaidizi wa huyu mtu? Ama nitaripoti vipi mimi kesi endapo niko deportation na sina pesa, I mean sina, niko na simu lakini sina credit. Je, kuna namba ya free call ambayo naweza nikapiga? Those are some of details ambazo Mutua tunakuomba ukuje utuelezee, ukuje utuandikie kwamba there's this number, ukipata mateso yoyote ambayo unateseka ndani ya Saudi Arabia, you can call this number, na kama itawezekana basi ikuwe free toll, kwa sababu some of those ladies who are working ndani ya nyumba, wengine hata kupewa credit wengine wananyimwa, hata kupewa wifi ya internet wananyimwa. Kuna mtu samahani, kuna mtu alikuja kwenye comment fulani akaja akanambia, KG, wewe fuatilia tu kesi za Saudi Arabia za makadama hizi za Amerika huziwezi achana nazo. I do salute you my brother, na sioni kama umefanya unajua wewe mwenyewe unajua umeandika hiyo comment ukisema unanikejeli, lakini let me tell you that haujanikejeli popote, kwa sababu me I do understand ya kwamba hawa wasichana wetu ambao wako Saudi Arabia ama hawa wasichana wetu ambao wamesafiri Saudi Arabia wanafanya kazi kule, walai wanataka ule ukaribiano wetu sana. That's reality. Wanataka watu wawakaribie, wawaongeleshe, wawape moyo, wawape moral, wawatie nguvu, aidha kimaombi ama kwa kuongelesha, kwa kuwapa ile tamaa ya kwamba kuna maisha baada ya Saudi, ya kuwapa tamaa ya kwamba yataisha, ni kwa muda tu, ya kujaribu kuwasaidia, kuwapa, yani kuwazidisha wafanye nguvu, wafanye kazi na nguvu. Kwa sababu my friend, let me tell you that these ladies, mimi niko shwari kwa sababu me I have my sisters who are there pia as well. Hawa ni wasichana ambao wameacha familia zao nyuma, wamekubali kuacha vitu vyao ambavyo walikuwa wanavifanya. These are people ambao some of them walikuwa Kenya hawana mtu yote ambaye anaweza kuwasaidia. Hawa ni watu ambao wamejitolea kwa udi na uvumba. Ni mwanamke ambaye anastahili kuwekwa ndani ya nyumba, kushughulikiwa mwanamume, lakini ameamua kuacha hata mume wake nyumbani. Ameamua labda kwa sababu ameachwa na mume wake na ako na mtoto, ameamua kusafiri kwenda jitafutia. My friend, mimi kama ni kuwatetea ama mimi kama ni kuongea kuhusu hao ama kama nitapata any entertainment news ambayo nikiwaongelesha watafurahia na nitawapa moyo na wao wajisikie wananipa moyo na waniambie, "KG, congratulations because you are keeping up update, unatuwafanyia sisi sahii tunajipa moyo wa kuendelea kufanya hii kazi na nguvu," kwa sababu you have to talk to them, uonyeshe ya kwamba ile ni kazi muhimu, ni kazi ambayo watu wengine wanaitamani Kenya waifanye, ni mshahara ambao wanalipwa ambao watu wengine wanatamani ule mshahara waupate. Kuna watu ambao ndio waandikwa kazi na serikali, they are getting pay slip with government, lakini they don't get exactly amount ambao wale watu wanaipata ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, house managers. So my brother, hata ukikejeli ukisema kwamba kufanya content ama kufanya videos kuhusu makadama kila wakati kunaniregesha nyuma, I'm ready to go back, lakini nihakikisha kwamba madada zetu wamepata furaha na Mwenyezi Mungu najua malipo yake yako wapi, kwa sababu these ladies wanapitia hali ngumu sana ambayo mimi na wewe hata wiki moja ama mwezi mmoja labda tukiingia kwenye ile nyumba tuambue tuoshe choo, tuambue tufagie, tuambue tupige madeki, tuambiwe sijui tukatue sijui nini, tuambue mtoto anacheza tufanye hivi na hivi, tupeleke mtoto kwa playing ground, eh? Mara umetukanwa matusi na yule baba, mara umetukanwa matusi na mama, mara yule baba kama ni mwanamke amekuja ameanza kukushika makalio, kama ni ameanza kukutania, kama ni vitoto vimeanza kupiga piga makalio, vimeanza kushikashika manyonyo, vitu visanga na visanga. Wanawake wengine wanafuatwa mpaka na mabosi wa kike wakitaka kulala nao kwa mapenzi ya jinsia moja. Mimi nimepata na hizi cases, a lot of people that are coming to my messenger wananiambia, "KG, mimi nimepitia hivi na hivi na hivi. KG, mimi naomba nisafiri Qatar ya tafadhali, Saudia imeharibika." Mwingine anakuja kwa anakuambia, "Mi KG niko na 20 good years ndani ya Saudi Arabia, but I appreciate kwa sababu bosi wangu hajanifanyia baya lolote na mkubali mpaka sasa nenda zangu Kenya na nitarudi tena nifanye kazi hapa." So there are those people ambao wanasikia raha and there are those people ambao wanapitia hali nyingine ngumu sana kwa kweli kabisa. So Alfred Mutua pia nitakuja kwako pia, ama Alfred Mutua tuendeni kwake pia tumwambie kama endapo serikali imeweka mikakati kama hii ya kwamba kuna mtu ambaye atakuwa anashughulikia Wakenya ambao kwa Saudi Arabia, basi tupate details zake na tupate jinsi gani tutampata ili aweze kushughulikia kweli, kwa sababu watu wetu wanapitia hali ambayo Sio hali ya kawaida. Na endapo utaendelea kutangaza kazi za Saudi Arabia, basi zitangaze zile kazi na bado pia uweke caution ama uweke njia za kuwasaidia endapo wakishasafiri watapatana na visanga kule, wajue jinsi gani ambavyo wataepukana na vile visanga ambavyo watapatana navyo nje ya nchi. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.